Martin nilikuwa nasema nitaenda kuwaambia kitu gani nikitoka hapa, lakini nilijipa moyo na nikasema jana usiku nilimuomba sana Mungu, nilisema leo hii nitahakikisha naipambania nchi yangu, nitahakikisha naipambania nchi yangu ili ndio tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu si AFCON zetu zote tunapita kwa shida sana. Hata ukiangalia AFCON mbili zilizopita ziko same thing. Kwa hiyo sisi leo tuliamua kupambana, sio mimi Msuva kama Msuva, tuliamua kupambana timu kama timu, kwa sababu hata benchi la ufundi kuna vitu walituambia na mmeona spirit ya timu, umeona spirit ya wachezaji jinsi walivyokuwa wanapambana. Sio mimi niliyefunga tu, hata wale waliokuwa uwanjani, wale waliokuwa nje, wote kwa pamoja.
Morali ilikuwa vipi baada wakati mnajiandaa kwenye mechi hii? Nini hasa mlikuwa mkizungumza na hicho ambacho tumekuja kukiona?
Sisi tulisema hii mechi ni ya mwisho, hii mechi ni final, hii mechi haina kitu chochote ambacho tunahitaji kuwapa excuse washabiki. Sisi tulisema tunataka kushinda hii mechi na Mungu ametusaidia tumeweza kushinda.
Kitu gani kilikuwa kinakupa nguvu usikate tamaa kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea?
Mimi kiukweli niko hivi. Hiki kipindi cha karibuni nimekuwa hivi, nimekuwa hata kule, nimekuwa nikikosa magoli, inawezekana nikatengeneza nafasi mbili tatu nikazikosa, lakini nikaja nikafunga. Hata kule ninapokuwa Iraki, mechi kama mbili za mwisho zote zilikuwa hivi hivi na niliweza kufunga. Kwa hiyo nilikuwa naamini nitafunga. Striker yoyote ambaye anaweza kutengeneza nafasi ni striker mzuri, lakini striker kama ambaye atengeneza nafasi sio striker mzuri. Mimi naamini kutengeneza kwangu nafasi ndio imenipa confidence kuweza kupata goli.
Wakati Bwana Samatta anatoka nje, ulimfuata japokuwa ndio alitakiwa kukupa wewe kitambaa. Kuna namna ambavyo mlikuwa mnazungumza, pengine mlikuwa mnazungumza nini?
Kapteni always anakuwa ananiambia vitu vizuri. Huwa ananiamini na anaamini timu yake. Na huwa mara nyingi mimi ananipa sana support, ananiambia Simon, mara nyingi umekuwa ukipata nafasi na mara nyingi huwa unatuokoa. Kwa hiyo sisi tunaamini wewe leo utatupa matokeo, usikate tamaa. Umekosa goli la kwanza, umekosa goli la pili. Believe utakuja utapata goli. Kwa hiyo niliamini maneno yake na sikukata tamaa, niliweza kufunga.
Nikushukuru sana Msuva.
Asante sana.
Lakini Msuva, wewe ni mfungaji bora wa muda wote wa Tanzania kwenye michuano ya AFCON. Unarejea tena kwenye michuano ya AFCON kwa mara nyingine. Kwako inamaanisha nini kuelekea Morocco msimu kwa maana mwaka unaokuja?
I say kwanza ni furaha, ni furaha kwa nchi, ni furaha kwa wachezaji, ni furaha kwa wote wa Tanzania, kwa sababu sisi nia yetu ni kufuzu AFCON, sio kusindikiza. Leo hii tumefuzu, tunahitaji kufika AFCON, lakini hatutaki tena kutoka kwenye makundi. Sasa hivi najua walimu watakuwa wameangalia wapi kuna makosa, watarekebisha, tutakuwa na time. Tumefanikiwa kufuzu, timu ziko nyingi, nchi ziko nyingi, lakini kwa nini Tanzania? Ni kama ni spirit yetu, nchi kama nchi, rais wetu, wachezaji kwa ujumla, nyie wenyewe waandishi, watu wote Tanzania ambao wameonyesha spirit kubwa ya kutupa support, na kama hivi leo wametokea washabiki wengi. Mimi mwenyewe imenishangaza. Hii ilitokea, nafikiri ilitokea 2019 ambao tunacheza na Uganda. Ilitokea washabiki kama hawa. Sikuwahi kuona washabiki kama hivi. Kiukweli tunawashukuru kwa support yao, lakini pia hii ni naidedicate kwa wenzetu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki kuna ajali ya Kariakoo, gorofa ambalo limeanguka, na wale ambao wanaendelea kupambaniwa waweze kuokolewa. Tuko pamoja nao na tunaendelea kuwaombea. Maana sawa leo hii tumeshinda, lakini tuna huzuni kwa kweli, tuna huzuni.